Madhaifu matano kama utayafanya kwa mwanamke ni rahisi mwanamke kukuendesha anavyotaka yeye. Na ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanaume kama mimi unanitazama, ni muhimu sana kujua kwamba kuna madhaifu ambayo ukiyafanya kwa mwanamke ni rahisi mwanamke kukuendesha anavyotaka yeye, na asilimia kubwa katika yale madhaifu jamii humchukulia mwanaume kama mwanamke anamdharau. Kwa hiyo kuna madhaifu endapo wewe mwanaume ukiyafanya kwa mwanamke, haijalishi mpo katika mahusiano, haijalishi mpo katika ndoa, ni madhaifu ambayo mwanamke atakuendesha yeye anavyotaka, kwa sababu anaamini yeye kwa upande wako, yani kwa upande wako yeye ndio anapendwa kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo anatumia ile nafasi au anatumia hicho kigezo cha kukufanya vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo kuna madhaifu ambayo kama utayafanya kwa mwanamke ni rahisi mwanamke kukuweza kukuendesha anavyotaka yeye. Dhaifu la kwanza, kumsikiliza mwanamke kwa kila jambo. Hii ni mojawapo ya dhaifu ambalo kama utakuwa au endapo kama utalifanya kwa mke wako au kwa mpenzi wako, ni jambo ambalo au ni dhaifu mojawapo ambalo linaweza likamfanya mwanamke akaanza kukudharau, kwa sababu yeye anaamini kwamba kila kitu anachokisema ni kwamba wewe unakisikiliza. Kwa hiyo hii mojawapo ya dhaifu ambalo endapo kama utalifanya kwa mwanamke ni rahisi mwanamke kuanza kukudharau. Na pia dhaifu lingine, anachokuambia chochote kile ni kwamba unaitikia hata kama ni kibaya. Muhimu sana kujua kwamba pia hili dhaifu endapo kama utalifanya kwa mwanamke, haijalishi mpo katika mahusiano, haijalishi mpo katika ndoa, ni dhaifu, ni jambo au ni dhaifu mojawapo ambalo litapelekea mwanamke kuanza kukudharau, kwa sababu yeye ataamini kwamba kila kitu anachokiongea ni rahisi kuweza kusikilizwa. Hata kama ataanza kuwachukia ndugu zako, basi ataweza kuwasilisha hilo jambo, kwa sababu anaamini kwamba endapo kitu chochote akikisema wewe mwanaume unamsikiliza. Kwa hiyo ni mojawapo ya dhaifu ambalo kama utalifanya ni kwamba mwanamke ataanza kukudharau. Na pia dhaifu lingine, mwanamke kuiba pesa na usizungumze. Hii pia ni mojawapo ya dhaifu ambalo kama utalifanya katika mahusiano au katika ndoa, ni dhaifu ambalo mwanamke ni rahisi kukudharau kabisa. Yaani mfano unaweka hela sehemu fulani, mwanamke anaziiba au anazitoa, alafu azungumze chochote, na unajua kabisa huyo mwanamke ameziiba, lakini wewe hauelezei chochote, au unapouliza unauliza kama vile unamuogopa. Hii pia ni mojawapo ya dhaifu ambalo kama utalifanya katika mahusiano au katika ndoa, ni dhaifu mojawapo ambalo litafanya mwanamke kuanza kukudharau. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo yani, au ni mojawapo ya dhaifu ambalo hautakiwi kulichukulia kawaida katika mahusiano au katika ndoa. Na pia dhaifu lingine, mwanamke kuanza kuwa crush au kuanza kuwazungumzia ndugu zako vibaya au wazazi wako vibaya, alafu wewe haumkaripii. Hii pia ni mojawapo ya dhaifu ambalo endapo kama utalifanya katika mahusiano au katika ndoa, ni rahisi mwanamke kuanza kukudharau katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili pia ni mojawapo ya dhaifu ambalo hautakiwi kulipuuzia katika mahusiano au katika ndoa, kwa sababu mwanamke ataanza kukudharau. Na pia dhaifu lingine, mwanamke anafanya kazi alafu wewe pesa zake hazifanyi kitu chochote. Hii pia ni mojawapo ya dhaifu endapo kama hautakuwa unamshirikisha kwamba pesa zako zinatakiwa zifanye hivi na hivi na hivi na hivi, ni kwamba ni rahisi mwanamke kuanza kukudharau katika mshahara wake, kwa sababu inaweza katokea mwanamke kwa sababu yeye pesa zake au wewe upo juu katika kipato chako, alafu mwanamke ni mfano anafanya kazi au umemfungulia biashara, pesa yake haifanyi chochote katika familia. Endapo kama utalichukulia au ili jambo kilichukua ni la kawaida, ni udhaifu mmojawapo ambao utakuja kukuletea shida hapo baadaye, na mwanamke anaweza akakudharau pale mwanamke atapoanza kupata pesa nyingi zaidi, au pale mwanamke atapokuwa anatengeneza maendeleo yake kisirisiri, kwa sababu pesa zake haujui anapoziweka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo au ili jambo silipuuzie katika mahusiano au katika ndoa, kwa sababu ni jambo ambalo endapo kama utalidharau ni kwamba litakuja likuletee karaha hapo baadaye. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Hakikisha unanicheki WhatsApp uweze kupata ushauri na pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa. Asante na karibu.